Okay, karibuni sana kwa video nyingine ya leo naenda kuonyesha jinsi ya kupata pesa online kwa kutumia hii app moja ya Premise ya. Jina langu ni Jmax na unaangalia Maxtech TV.
Usisahau kusubscribe channel yetu na kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification ya kila video ninachapa.
Ya, kama nilivyowaambia jina ya hii app ni Premise ya, na kazi kubwa ya hii app ni kukupa wewe maswali ambayo utakuwa unayajibu kama community survey. Yaani ukishajibu haya maswali basi wenyewe watakuwa wanakupa hela. Ya, kama unavyoona hiyo ndio amount ambayo ipo kwenye account yangu 740 ya, na hizi ndio kazi ambazo nishazifanya, maswali ambayo nimekuwa nikiyajibu. Kama unavyoona hizo ambazo zimeandikwa accepted zenye rangi ya kijani, hizo zote nimelipwa ya, kama unavyoona. Sasa nitaenda kuonyesha jinsi ya kufanya hizi kazi ya. Kama unavyoona hapo kuna kazi imeandikwa tueleze kuhusu upatikanaji wa simu za mikononi ya. Sasa ukishaibonyeza hiyo kazi basi swali lita display, je, kuna ugumu au urahisi wowote wa kupata simu ya mikononi katika eneo lako? Kwa hiyo utajibu kama ni ugumu au urahisi, yani ni hivyo tu. Alafu kisha itakuja hapo hiyo tab nyingine utabonyeza okay, basi kazi yako itakuwa submitted ya. Kama unavyoona na uwezo ukaenda kujibu mengine. Kama unavyoona kila kazi hapo price yake ni shilingi 20 ya, kama unavyoona ya. Kila kazi utakuwa maliza na shilingi 20, na zipo kazi nyingi, zipo kazi zingine za kupiga picha ya, na kazi zingine nyingi ambazo zinakuwa zina hela kubwa kuliko hizi ambazo naonyesha sasa hivi ya. Kama unavyoona ukishamaliza kujibu swali basi utabonyeza submit, kisha hiyo kazi itatumwa ya, na baada ya masaa 24 kazi yako itakuwa reviewed na kisha watakutumia hela kulingana na kazi uliyofanya. Ni app nzuri sana bwana, recommend, link iko kwa description, unaweza kaicheck ya. Kama unavyoona nimeshamaliza. Sasa nikija huku nitakuta kazi zimeandikwa under review ya, kama unavyoona hizo zote ambazo nimefanya zimeandikwa under review, yani inamaanisha bado hajalipa ya, kama unavyoona. Na hiyo ndio payment proof ya. Na njia ya ku withdraw pesa ni ukishabonyeza hapo hivi unaweza ukachagua unataka payment method gani ya. Kama mimi natumia Vodacom basi nitabonyeza confirm, basi atanitumia mara moja kama unavyoona. Na hiyo ndio payment proof. Na pia unaweza kucash out kwa njia nyingi, kuna Tigo Pesa Tanzania, kuna Vodacom ya. Hizo ndio njia tatu ambazo natumia sana ku cash out kwenye hii app, na nadhani hivi karibuni wataongeza njia nyingine nyingi za ku cash out ya, kwa kuwa ni Tanzania watumiaji wengi hutumia M-Pesa ya au Tigo Pesa. Ya, ni app nzuri sana ambayo ni recommend, inaitwa Premise ya. Jina langu ni Jema, unaangalia Maxtech TV. Usisahau kuangalia video zingine hapo.